Wakati huo huo ni eti kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamesikitishwa na mvutano unaozidi kushuhudiwa miongoni mwa wanachama wake, wakiwataka kutatua tofauti zao bila ya kuzitoa kwa umma. Viongozi hao wakiwemo Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi wameeleza kuwa viongozi wa ODM kuonyesha tofauti zao itafanya chama hiki kupoteza umaarufu kwa Wakenya.
Nitawapigania ninyi watu, usije ukatia moyoni mwako ili ukasikia.
So ningeomba kwamba respect iweze kuwa pale, watu waweze kuheshimiana. Kuna party structures. Kuna sababu kwa nini chama kiko na NDC, kwa nini chama kiko na Central Committee. Sasa kabla maneno hayajafika huku nje, kwa nini wanachama wa ODM, especially the leaders, wasiitane mwanzo katika boardroom meeting, wakaenda wakajadiliana yale ambayo yako pale, waweze kusikizana kabla hawajatoka huku nje?
What we are witnessing today pains me and many of us. Barely 3 months after the passing of our party leader, Baba Raila Amolo Odinga, a man who held this movement together through wisdom and restraint. Are we airing our disagreements in public, trading insults and weakening the very house he built? Baba Raila Amolo Odinga supported dissent. Baba encouraged debate. Baba never allowed disagreement to break the party. Even in moments of deep internal tension, he insisted that issues be taken to party organs, discussed candidly, and resolved internally. That culture must not die. The public spats we are seeing, particularly between senior leaders who hold critical positions in the party, are eroding public trust. They are costing ODM its dominance in regions.